Good morning watazamaji, na karibuni tena ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha yale ambayo yanaendelea kujiri sasa hivi kule jijini Nairobi. Na kama vile ambavyo unaona hapo kwenye screen, ndivyo hali ilivyo sasa hivi. Edwin Sifuna, James Orengo, Babu Owino pamoja na wafuasi wao tayari wameanza safari yao ya kuelekea Ufungamano House, ambapo ndio People's NDC itakuwa inafanyika. Kama vile ambavyo nilikuwa nimekufahamisha hapo awali, watazamaji wangu, maofisa wa polisi, mamia ya maofisa wa polisi walifika pale na magari water cannons, wakafunga barabara ili kumzuia Edwin Sifuna asiingie pale. Lakini watazamaji wangu, tunapozungumza sasa hivi mambo yamekuwa makali zaidi, mpaka wale maofisa wa polisi wakalazimika kumruhusu Edwin Sifuna kuingia na kufanya mkutano wake kwa amani. Kabla sijaendelea kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu, na waomba aweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkuu wa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na watazamaji, tayari mkutano wa People's NDC umeanza kwa sababu Edwin Sifuna hatimaye wamefaulu kuingia Ufungamano House, ambapo asubuhi ya leo maofisa wa polisi walikuwa wamefika wakawafukuza supporters wa Edwin Sifuna na kuhakikisha kwamba hakuna mtu yeyote ambaye anaruhusiwa kuingia kule ndani. Kabla sijaendelea kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu, nataka niwapeleke moja kwa moja mpaka kule Ufungamano House uweze kujionea vile ambavyo hali ilivyo sasa hivi, wakati maelfu na maelfu ya vijana wa Gen Z wanaendelea kujitokeza ili kuungana na viongozi wa Linda Mwananchi People's NDC ambayo inafanywa kando na ule mkutano mwingine ambao unafanywa na Oburu Odinga kule Jamhuri Grounds. Kabla ya kuwekea hii video mtazamaji wangu, kwanza kabisa ningependa kufahamisha kwamba kuna vuta ni kuvute, kuna fujo na ghasia ambazo zimeshuhudiwa pale Jamhuri Grounds, ambapo maofisa wa polisi wamelazimika kuwatupia vitoa machozi vijana wa Gen Z ambao walikuwa wamefika pale ili kuvuruga ule mkutano wa ODM NDC. Kabla sijawekea video watazamaji wangu, na waomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
That's the procession, guys, and almost reach to Ufungamano House where the people went
Alafu atadanganya ati alikuwa watu wa technical, tulieni tu, mtafikiwa. Tulieni. Mtafikiwa. So, ilikuwanga goalkeeper wa klasi yetu ya
Jua safari ni ya Ufungamano.
Tulikuwa tukicheza finali hapa na klasi ya kina Murkomen.
Tunatembea bana.
Tukawapiga Kuhonga refa extend time mpaka kwa giza.
Nikitoka mnasonga sana.
Yaani kama mtu ni mkora. Yeah, people don't change. Wamehonga refa. Wamehonga refa.
Unajua kuna nini leo? The people then happening at the Ufungamano House led by
Unaona hapa? Hapa nataka space. Mimi ndio niko na sababu. Eh, twende.
Power! Power to the people! Power! Yeah. Wameambiwa.
I need a space.
Wameambiwa tunatembea. Wacha wakamu. Hiyo ni yangu. Sisi ni wababa.
Tutatishwa.
Sisi ni wababa. Sote ni si. Sote ni si.
Sababu. Sababu.
Bila babu tabu, baada ya baba ni babu.
Iko sawa.
Hata bila sababu ni babu.
Ni babu bado. Kazi iko sawa.
Hata Nyatieng ako hapo kando.
Niko siko kando, niko ndani.
Baada ya baba ni babu.
Makate podo.
Tunatoka na hii boss. Tunatoka na hii, tunatoka na hii. Tunatoka na hii.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo siku ya leo kule jijini Nairobi. Edwin Sifuna yeye ako na wafuasi wake wanaendelea kufanya mkutano wa People's NDC, na baada ya hapo watakuwa wanaingia ground ili sasa wazungumze na mwananchi, kwa sababu siku ya leo ilikuwa ni siku ya Linda Mwananchi Mega Rally. Kama vile ambavyo wamekuwa wakifanya maeneo mengine hapa nchini Kenya kukutana na wananchi, basi hivyo hivyo ndio itafanyika siku ya leo baada ya kufanya mkutano wa People's NDC Linda Mwananchi Leaders ambao wanaongozwa na Edwin Sifuna. Hatujui mambo yatakuwa namna gani kutoka kwenye upande mwingine wa ODM. Bado kila Mkenya akona ile wasiwasi kutaka kujua ni mageuzi gani ambayo yatakuwa yanafanyika pale ndani ya ODM, ni uongozi mgani mpya ambao utakuwa unaweza kuchaguliwa. Kwa hivyo watazamaji wangu, niko hapa BM Daily Politics na nitakuwa nakuletea moja kwa moja kile ambacho kitakuwa kinazidi kutendeka kule jijini Nairobi. Lakini sasa hivi watazamaji wangu, hali ya wasiwasi inazidi kushuhudiwa kwa sababu maofisa wa polisi wameanza kutumia nguvu, wameanza kutumia vitoa machozi ili kuwatawanya vijana wa Gen Z ambao walikuwa wamefika pale Jamhuri Grounds. Walikuwa wanataka kuhudhuria ule mkutano. Unajua sasa hivi ile kikundi cha ODM ambacho kinaongozwa na Oburu Odinga kiko na wasiwasi baada ya vijana wa Gen Z kutishia hapo jana watakuwa wanauvuruga ule mkutano wa NDC. Ndio unaona vijana wowote sasa hivi makundi ya Wakenya wakionekana wanataka kuingia pale ndani, wanatupiwa tear gas, wanafukuzwa na kuzuiliwa wasiingie kwenye huo mkutano wa ODM NDC. Ni hayo tu kwa sababu watazamaji wangu, lakini msiende mbali kwa sababu niko na mengi ambayo nitakuwa nazidi kuwafahamisha kuhusiana na hii mikutano ya ODM ambayo inafanyika kule jijini Nairobi. Kabla sijatamatisha watazamaji wangu, nawakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, na rejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.